Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa Zari sasa hivi yuko kule nchini Dubai na ameenda kwa ajili ya shopping tu, yani kwa ajili ya shopping tu. Na pia ameambatana na marafiki zake ambao tunajua wamekuwa wote katika matukio mbalimbali ya kifamilia, party za hapa na pale. Sasa Team Zari nao pia wameweza kuposti kilichotokea kule Dubai. Unaona amefunga mabegi ya gharama. Unajua Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye kiukweli huwa ni ndio maana ameitwa the Boss Lady, ni mtu ambaye ni expensive kidogo. Sasa tunaona kwanza aliweza kuposti picha no video akiwa katika moja ya duka moja kali sana la kuuza vitu vya kike, kwa mfano pochi, viatu, mabegi ya thamani sana. Tunaona watu wanasema original stuff no fake zones, kwa sababu tunaona kuna peji moja ambayo ilikuwa inamtaja Zari kwamba anatumia Gucci feki, anavaa Gucci feki, unaona, yani hata anachokivaa, hereni, saa, simu, vitu vyote ni feki. Kwa hiyo sasa hivi anaonyesha kabisa kwamba yeye sio mtu wa feki. Mwingine sema indeed let the weekend be longer, we are happy to see Boss Lady enjoy her hard working money, akienjoy pesa zake. Lakini hawakuishia hapo. Tunaona kuna begi moja la Louis Vuitton, tunaona ni begi kabisa jipya kabisa. Tunaona najaribu pale kufunga vizuri kabisa. Kuna mizigo mingine humo ndani, kuna pochi na hereni za thamani. Hii inaonyesha kabisa kwamba Zari ni so expensive. Mwingine anasema atakuja kusema huko pia wanauza feki. Mimi nakumbuka Mange Kimambi alisha kusema kwamba Dubai ndio kuna vitu feki. Hata ukitaka Rolls Royce feki, ukitaka Bugatti feki, vitapatikana Dubai. Sidhani kama watu wengi wanakumbuka. Mwingine anasema a little shopping in Dubai wouldn't hurt anyone, but watch them get hurt over this as if we are responsible for their brokenness. Kwamba shopping inayofanyika Dubai haiwezi kumuumiza kila mtu, lakini itawaumiza pale wanapotona sisi tunafanya wao wazidi kuwa broke, au sio? Haya. Mwingine sema you just spoke what most of us are thinking, kwamba umeongea kitu ambacho wengi wetu tumekuwa tukifikiria. Hapa anazungumzia kwamba Tanasha na Hamisa kwamba sio kwamba itamuumiza kila mtu, lakini kwa wale ambao watakuwa na posti vitu hivi ndio watawafanya wajibu wao wajibu wa Team Zari kuwafanya wawe broke. Mkisema bado Mange atasema Zari anabeba pochi feki na washamba wataamini. Kinachomuuma kigagula Zari hasubiri ili anunue kitu cha gharama. Kuna vitu jamani nimeamua kuskip hapo, ni hatari sana. Mwingine sema keshazimia huko alipo, anazungumzia Mange Kimambi kwamba kwa hili bata nalofanya Zari kule Dubai sio la nchi hii, na pia ameenda kufanya shopping. Mwingine hajaamka aseme ni bag fake bag, watu wana tabu lakini. Mwingine anasema mrija wa juisi wa Marekani roho inatatarika huko, au sio? Tumeona mara kwa mara wamekuwa wakirushiana maneno mitandaoni kwamba ndiye anayemfundisha hata Diamond kuvaa vitu feki, kununua saa feki, magari feki, yani hakuna kitu ambacho aliwahi kukisifia kama ni original. Unasema kuna mtu anasema ni feki, haswa kile kishampeni kichimpanzee cha Marekani. Mwingine anasema ni wengi ndio wanaumia kabisa, atatupostia kale kabegi ka kudangia. Unasema Zari na mabegi yake feki yote tulimwandama, siku hizi apigi tena picha nayo, alikoma. Wastage of words and hated. Zari akomeshwe na watu wenye maisha yao ni ya kubahatisha, afu wale walikuwa wakimwandama kwa comment, they can't even afford the fake bag. Ha, what a life, mtu anawauza. I say, vingine inabidi niishie hapa kwa sababu ni unaweza kidogo nikazingua kidogo. Haya, one skip. Unasema photoshoot go kill someone. Mange.
Karibu ujione. Sema I'm watching her from here at hotel with my sponsor Governor Mugua. Hapa unajua kuna ile issue ya Hamisa Mobetto kutoka na moja ya governor kule nchini Kenya, au sio? Kutoka na governor moja kule nchini Kenya. Mkisema Zari wanasubiri waje kusema ni fake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zari mwenyewe anafunga kwa begi lake vizuri kabisa, original Louis Vuitton, classic kabisa kutokea pale Dubai, na tunaona yeye mwenyewe yuko busy pale na akiwa anafanya vitu vyake. Lakini pia tunaona kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuposti, aliposti katika upande wa Insta story na wala kutaka kuweka katika upande wa page yake official page, na tunaona akaandika kwamba she is not your competition sis, she is proof you can do it too, au sio? Kwamba Zari anasema kwamba yeye ashindani, lakini ana prove kwamba naye pia unaweza ukafanya kama yeye. Sasa hapa anamaanisha kwamba hata kwa wale ambao wanasema wame level up kama Tanasha, basi wajue kabisa kwamba yeye Zari huwa hagombani na mtu na wala hashindani na mtu, lakini anathibitisha kwamba wewe pia unaweza ukafanya kama yeye. Sasa hilo ni fumbo ambalo Zari ameonekana kuliweka na ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ikiashiria kabisa kwamba kuna watu wanaohisi kwamba Zari pengine anashindana. Kwa hiyo anafanya for her life, yani kwa maisha yake na pasipo kuhusisha mashindano ya aina yoyote. Mashindano kama yapi? Mfano tunaona kumekuwepo na minong'ono hiyo, lakini ukichunguza kwa ndani zaidi unaona kabisa kwamba huu ni mtego kabisa, kwamba Zari ameandika hivi kimtego ili watu waje wazungumze yao, au sio? Na tunaona hapa Zari Daily akaandika have a good night Z Hive, au sio? Na tunaona the way ambavyo alielekea kule Dubai akiwa ndani ya ndege, na tunaona kuna timu yake nyingine pia iko vizuri ikiwa inamsapoti kweli kweli. Mwingine anasema tell them they always think we are in a competition, kwamba waambie wanaofikiria kwamba sisi tuko katika mashindano, au sio? Yaani waambie wanaohisi kwamba sisi tupo kwenye mashindano na wala hatupo kwenye mashindano. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen, na pia yupo kule kaendelea kwenda kufanya shopping Dubai, na ni wanawake wachache sana ambao wanaoweza kuchukua kipato chao pengine labda pesa zao kusa kwenda kufanya shopping Dubai. Ni kitu ambacho sio rahisi hivyo. Wengine wanategemea sana tolewe out na fulani kuelekea huko Dubai kwa ajili ya kuweza kufanya shopping. Dondosha maoni yako, bila usisahau kusubscribe.